Sikia nikwambie, sawa? Wewe kama unapenda kula za wanaume.
Anavunja masharti ya nyumba yangu mimi. Amekuwa mjeuri sana.
Usilipe kodi ya nyumba. Usilipe.
Baba, mwenye nyumba wako umemfanya nini sasa hivi?
Kwanza tufahamiane bwana. Unajua nimekupokea lakini sikukuuliza hivi unaitwa nani?
Mimi bana naitwa Gido.
Huyu kajitahidi huyu. Sasa Gido, chukua basi. Ehe, wewe kijana. Hebu subiri.
Mzee wangu.
Habari yako?
Salama mzee wangu.
Kijana sikia. Tabia yako ya kukaa na mpangaji wangu mimi vichochoroni huko, alafu mnaanza kunisema, sijui mnaniteta. Nakwambia kuanzia leo hiyo tabia ife.
Mzee, unaongea sana.
Wewe. Ha.
Unajua.
Yaani muda wote mimi naongea na wewe hutaki kunielewa.
Mimi sielewi, mimi naona tu unaongea maana umenisimamisha naona tena tabia sijui rafiki yako. Ndio maana nakuuliza unaongea na simu unaongea na mimi?
Naongea na wewe.
Sasa mzee iko hivi. Mimi hapa njaa inaniuma. Nilikuwa naenda nyumbani kula. Naona unanisimamisha unanipigisha kelele. Kumbe unazungumza na mimi?
Sasa mimi njaa yako inanihusu nini?
Yaani nimekuuliza tu swali, unaongea na mimi au unaongea na
Naongea na wewe.
Sasa unaongea na mimi vipi sasa mzee wangu wakati mimi naenda kumisi lolote mpangaji wako nani sasa?
Mpangaji wangu Gido wewe. Wewe umjui Gido?
Unajua mzee iko hivi. Unajua nyewe wazee mliokula pensheni zenu, hamjui mlikozipeleka. Mnakuwaga mna matatizo sana. Alafu kitu kingine Waswahili wanasema hivi, hata ukinichukia mimi, njia ya mbinguni haipiti kwako.
Mateso gani? Sawa. Lakini mimi nilichokuambia kitu hiki, umkome mpangaji wangu Gido.
Kwa hiyo ina maana kumbe wewe na Gido mnakaa mnanijadili mimi.
Sio mimi, sio mimi nakaa na Gido tunakujadili wewe. Wewe unaona, wewe ndio unayekaa na Gido na kunijadili mimi.
Si maana yake? Aha. Sasa wewe mzee, kitu kingine unachonishangaza, wewe umejuaje kama mimi tunakaa na huyo mtu tunakujadili wewe?
Sasa mambo mengine niachie mimi. Mimi ninachojua ni kwamba wewe na Gido mlikaa siku moja mnaniteta mimi. Kubali, kataa. Lakini mimi najua.
Hata ukinichukia mimi, njia ya mbinguni haipiti kwako. Sawa?
Sawa. Mimi ninachosema hivi, hiyo tabia ikome. Na umkome Gido, yule mpangaji wangu. Yule mpangaji wangu mimi namwamini sana. Sitaki atokee mtu aanze kumkorofisha korofisha, mwisho atakuja kuhama pale.
Mimi mpangaji wako mimi sina naye shida. Ila yeye ndo mwambie nikome mimi. Sasa nisikilize, wewe si ndio ulikuwa unaweza kupita? Haya, nenda mimi nipite. Usije ukachukua unyayo wangu. Maana wewe mzee sikuamini tena wewe hapa.
Tangulia.
Nasema hivi tangulia mzee mimi nipite bwana. Wewe sio wewe unyoa zenye, nyoa zenye mliokula pensheni zenu mjui ziko wapi nyewe mna matatizo nyie. Nenda mzee, ili mimi nikufuate.
Unyayo?
Usije ukabeba unyayo wangu maana tumesema wewe watu wakikujadili unasikia. Naomba utangulie uende, alafu mimi nikufuate wewe nyuma.
Na huo unyayo unachukua kweli, sio masiara.
Sasa mimi mzee, kwa taarifa yako, mimi huku niko kwa naenda siendi.
Sawa.
Narudi nilikotoka.
Yaani utajua wewe, lakini mradi ujumbe umefika.
Mzee wangu ushaniharibia siku mzee.
Ala. Au utajijua. Ha. Na kama mnajadili mimi hamnijui.
Kama una digrii ngapi za uchawi?
Kamuulize Gido atakwambia habari zangu. Nenda bwana.
Wewe uchawi una digrii ngapi mzee?
Tatu.
Una digrii tatu. Mbona tembea kwa miguu sasa?
Mimi gari nayo. Au nikuonyeshe aina tofauti tofauti.
Una magari? Uyatoe wapi?
Haya, wewe endelea hivyo hivyo.
Nyumba yenyewe ya ulisi ile mzee.
Utanijua ila Gido umkome. Niache kujinoma mimi mishkaki chakula alafu kwa ajili yako.
Sitaki kukuona pale nyumbani kwangu. Gido. Naona unakangiza kangiza.
Eh.
Unakaanga nini leo?
Umesikia nini mzee?
Kama harufu kama mayai mayai.
Ndio hayo mayai. Kuna nini?
Ah, sasa Gido. Letea basi na mimi kidogo nionje bwana.
Nini?
Mayai.
Ngoja kwanza nije huko.
Ah, safi. Wewe wangu bwana uninyimagi. Eh.
Shikamoo.
Baba.
Nini nasema?
Nimesikia harufu ya mayai bwana.
Ndio ni mayai yanachemka ndani.
Nionjeshe kidogo.
Nikuonyeshe mayai.
Siku nyingi sijala mayai.
Subiri nakuja.
Eh.
Subiri.
Haya bwana. Nashukuru.
Haya, nakuja, nisubirie tu.
Haya.
Na kausha kausha kidogo.
Sawa. Alafu na habari moja hivi nataka nikwambie leo.
Ehe.
Ah, ngoja tuonje mayai kwanza.
Mpaka ule yai ndo utaniambia.
Ah, kabisa kabisa utakuwa umenifurahisha.
Ah.
Unajua mtu akifurahi huwa anatoa hata siri ya moyoni.
Sasa wewe. Eh.
Sasa mbona ni maganda Gido?
Maganda.
Eh.
Wewe umetaka nini?
Mayai yalokaanga huko ndani bwana.
Haya nini haya?
Hayo si maganda mayai. Eh, eh.
Maganda, si ndio? Mzee, sasa hivi nishakustukia. Haya hapa. Wewe umetaka mayai unaniambia nini?
Eh.
Utani utani tena?
Yaani Gido kweli unanifanyia hivi mimi?
Wewe umetaka mayai?
Sasa si maganda mayai bwana.
Kula hayo wewe.
Ah, huo utani.
Yaani mzee sasa hivi nishakustukia. Sasa hivi ni mwendo wa kupikia ndani.
Ah, la umenichosha.
Sasa hivi ni mwendo wa kupikia ndani.
Sasa Gido unapikia ndani kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini wewe umesahau?
Eh.
Umesahau? Michezo yako umesahau.
Vitu vidogo Gido na wewe unatilia
Ona kitu hichi. Leo utakula kwa macho mzee wangu.
Eh.
Leo utakula kwa macho.
Eh?
Unasikiaje hiyo flavor hiyo?
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Sasa kidogo.
Kidogo.
Safi safi.
Sasa hivi mzee wangu mimi tayari nishakujua.
Eh.
Sasa hivi ni mwendo wa kupikia ndani, no nje. Siku hizi utaviona hivi hivi.
Ndani tena. Ah, sasa kwa nini upike ndani? Umeogopa nini wewe?
Nakuogopa nani? Wewe hujui michezo yako.
Eh? Nani sasa?
Michezo yako hujui.
Ah, hapana. Mambo madogo hayo unajali.
Ngoja.
Tuonje bwana.
Ngoja kwanza nikuoneshe kwanza.
Eh, hapo hapo, hapo hapo.
Ngoja nikukatie. Ngoja nikuletee.
Mimi sitaki kubwa, eh.
Nakuletea?
Sitaki kubwa mimi.
Bwana mzee kaa hapa. Utakula kwa macho mzee.
Ah, masiara Gido. Ah.
Kumoto?
Sasa wewe mambo madogo utakuta labda umewaza vitu mbali unaanza kulipiza lipiza.
Madogo eh?
Ah.
Madogo si ndio?
Unajizalilisha bwana, eh?
Najizalilisha mimi, unajizalilisha wewe.
Ah.
Mzee, unajua sasa ni mwendo wa kupikia ndina. Wewe kidogo. Leo mzee wangu upati kitu.
Ah, leo umeniweza bwana mdogo.
Ah.
Haya. Sawa.
Leo mzee wangu utashuhudia tu. Ona huko. Leo utashuhudia.
Basi bwana. Sasa Gido,
Sio kidogo.
naona umenisahau.
Unanitishia? Unanitishia mzee wangu?
Yaani mimi ndio kunifanyia hivyo?
Hili si ni jasho langu hili.
Sikutishii, nakwambia ukweli.
Ha? Mzee unanipiga na biti eti kwenye gala, kwenye hela zangu eti mzee. Leo nimekukomesha. Fadha Mjengo.
Mama chawa. Mama chawa. Ah, mzee wangu, sababu gani mzee wangu eh? Ah, mzee wangu. Mzee, mimi napika mboga niende ugali mzee, mbona kula mboga jamani? Ah, mzee wangu bana, afa za mjengo sasa mara hizi umezidisha sasa eh? Sasa mzee wangu unachukua kula mboga yote jamani. Ah, mzee wangu jamani, ustaarabu gani huo sasa? Mimi nimepika mboga na wangu nipika ugali ni ile mzee wangu niende kazini. Ustaarabu gani sasa?
Ulikuwa bado hujala?
Ah, mzee wangu, huu sio ustaarabu unafanya.
Mimi nafikiri umeshakula sasa, hiyo umebakisha.
Mimi nimeandaa mboga, lengo langu nipike ugali nile ndio niende kazini. Unapapua mboga kweli mzee wangu, unapapua mboga, ustaarabu wapi huo?
Kwa naonja umejitahidi kweli, yani tamu. Bwana eh.
Eh?
Usijitie umaskini bwana mdogo.
Sio maskini mzee, angalia mboga kama hivi yote mzee wangu, unachukua hivi jamani eh? Hivi eh?
Haya, onja onja basi na kumbe ulikuwa hujala, pole.
Utaunga unachukua mboga kiasi hiki mzee wangu.
Pole pole bwana. Nifikiri umekula bwana. Nifikiri umebakisha tu bwana.
Ndio umebahatika au sio ustaarabu mzee, nikwambie tu kweli.
Eh? Ah, basi basi. Ah, hapo bwana mdogo usijitie umaskini, wewe unazo bwana.
Vizuri mzee wangu.
Mbona vitu vidogo sana hivi? Eh?
Ah, mzee umezidi bwana.
Eh?
Ah.
Ah, wewe nyama kidogo unajua.
Mzee kila siku matukio, kila siku kila siku unaifanya matukio ajabu ajabu kila siku wewe tu.
Alafu nilivyoiona kidogo nikazani nimeshakula, sasa hii ndio iliyobaki.
Sasa tamaa mzee, hizo ni tamaa ya kijinga.
Ah,
Wewe mkubwa ushakuwa akili.
nisamehe. Nisamehe bwana mdogo, nisamehe.
Ah. Wewe mzee mambo ya ajabu, yaani mzee mambo ya ajabu kweli wewe mzee. Yaani najuta kuhamia katika hii nyumba mimi.
Ah. Wewe bwana nenda. Wewe umeshiba? Safi sasa. Wewe kijana, tabia ya kufuatafuata mpangaji wangu nakwambia ukome. Ukome kuanzia sasa, usimfuatefuate mpangaji wangu. Wewe kijana,
Wewe unamjua Gido, sisi tumetoka naye wapi mzee? Unajua mimi nimetoka naye wapi?
Ah, mimi sijui umetoka naye wapi. Mimi nakwambia wewe ni mpangaji wangu, nataka umwache.
Kwa hiyo unaamua nini mzee?
Ukome kuanzia sasa, usimfuatefuate mpangaji wangu.
Utampiga nani? Fuatilia. Sio mimi mzee. Yesu. Sio mimi. Mambo gani tena kwanza kufuata nani ndotoni mzee?
Gido. Wewe Gido.
Nani?
Hebu toka nje.
Shikamoo.
Marahaba. Gido. Kwa nini hujasafisha kule bafuni?
Usafi? Mzee, mimi simemaliza zamu yangu.
Alafu inakuja zamu ya nani?
Zamu yako mzee, kwani umesahau jamani? Mimi simemaliza jana Jumapili mzee.
Yaani mimi na wewe tumewekeana zamu?
Sio Yana, mzee wewe ndio ulinipa taratibu za usafi. Kwamba mtu anadai kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili anaingia mwingine. Huo muda tupo wawili tu mzee wangu.
Hatupo wawili, lakini sasa wewe unadhani kimezoeana kuja nani? Mimi siwezi kufanya usafi kule. Wewe jana umeoga, si unafanya kazi ya garage, si unafanya kazi wapi? Umechafua kule bafuni ni kuchafu. Hakutamaniki. Baada ya kumwagia maji usafishe, uoshe, unaondoka hivyo hivyo. Kaoshe bwana. Eh?
Sasa mzee, lakini mimi nishamaliza zamu sasa.
Sasa wewe ulipotoka kuoga jana ungemwaga maji.
Sio zamu yangu sasa.
Sasa mimi nitaogaje sasa? Eh? Kuchafu bafuni.
Si ndio?
Kaoshe ili mimi nioge.
Ah, mimi mzee usafi sifanyi.
Agido ukafanya usafi kule.
Nishamaliza zamu sasa, si zamu yako mzee.
Ah, mimi na wewe hatuwezi kufanya zamu. Tuelewane. Unakwenda kufanya usafi bafuni. Mimi siingii kuoga kule mpaka umesafisha. Na usiposafisha mimi na wewe. Usinifanye mimi nishinde kwenda kuoga.
Sasa mzee, huo ni uonevu sasa.
Gido kafanye usafi bafuni. Bafuni kote mpaka chooni kule. Nataka ufanye usafi.
Ah, mimi nishamaliza zamu, mimi siwezi kufanya usafi.
Sasa niende hivi nirudi, mimi usisababishe nishindwe kuoga kwa ajili yako.
Ah, mimi siwezi kufanya usafi.
Haya, tutaona.
Mimi sifanyi.
Tutaona Gido, tutaona wewe si mbishi.
Ah, mimi nishamaliza zamu mzee, mimi usafi sifanyi leo.
Yaani umebadilika siku hizi, kila kitu unabisha, kila kitu unabisha. Sasa usifanye usafi.